Jumuisha sehemu tukufu kama hii ili tupate mawaidha yaliyokuwa makubwa kwa mwenye kuweza kuelewa, na hiyo ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kutuvutia madhambi. Kwa hiyo ni sehemu ambayo mwenye kujielewa na mwenye kujifikiri na mwenye kujitambua, sehemu kama hii ni sehemu ya mawaidha makubwa na indhari iliyokuwa kubwa kwa Muislamu, kwa sababu unapoingia ndani ya sale unaona wenzako waliotamani kuwa kama wewe, lakini hali ya kuwa wanaumwa. Kumbe na utakapojaliwa kuingia ndani ya sale ukampa mkate mgonjwa, ni miongoni mwa mgonjwa la kuombea dua, na ina dua hizo zinakuwa hazina pazia mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ziada rehma na amani zimwendee mwalimu wa umma al-Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na alize na swahabaze na Waislamu wote ambao watakayemfuata kwa wema hadi kusimama kwa kiyama. Pia tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala Atujalie miongoni mwa waja wazuri kama hao, Allahumma amin. Kwa hiyo fil mustashifa Roi Khaled, ndani ya hospitali ya Roi Khaled tumejumuika fariqani, makundi mawili, Alhuda muongozo na Alistiqam msimamo. Ni kana kwamba ni sawasawa na mwanaume lahu mraatani, ni sawasawa na mwanaume mwenye iko na wake wawili. Hao wake wawili, ikiwa utamuuzia gari bi mkubwa, bi mdogo anafanya nini? Anakasirika. Na ukisema uache kumuuzia bi mkubwa umuuzie bi mdogo, na bi mkubwa anafanya nini? Ndo dunia hiyo. Kwa hiyo ziada rehma na amani zimwendee mwalimu wa umma al-Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na alize pia tena. Kwa hiyo kama ada na desturi ya Kiislamu, mimi na tabia yangu sipendai kuzungumza fasi pako mgeni. Adhaifu al-ama walau kana basira, mgeni ni kipofu japokuwa anaona. Kwa hiyo nitamuomba ndugu yangu Sheikh Maani, kwa sababu leo ni siku yako ya kuenjoy ndani ya mwezi wa kuenjoy ndani ya mwezi mtukufu, mwezi ambao ibada yake inakuwa tukufu, mwaka mpya mtukufu, siku tukufu, mawaidha matukufu. Kwa hiyo inabidi usogee ili utupe istimbatati au faida hata moja, na Mungu atakulipa kwa sababu leo ni uwanja wako. Kwa hiyo acha tutosheke na madogo haya. Kwa hiyo karibu kwenye vipaza sauti insha Allah.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote tunamshukuru Allah tabaraka wa taala, ziada na rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yeye na alize na swabaze na Waislamu atakaweza kufuata mwenendo wa Mtume hadi siku ya mwisho, nasi tunamwomba Allah atuweke miongoni mwao, Allahumma amin. Na saa yangu dakika 5 mpaka 10 nitakuwa nimemalizia hapa, lakini naomba kwa kila mmoja wetu ambaye yuko hapa amemaliza kutambulisha hapa ndugu yetu hapa Imam Balad. Makundi hapa ni mawili, Al-Istiqama iko hapa, Al-Huda pia iko hapa. Nia na lengo ni kushirikiana na kuweza kuzitengenezea akhera zetu. Kitakachotufaa sisi baada ya kutoka hapa duniani ni matendo yaliyokuwa mazuri. Tunamwomba Mungu atuhifadhie mema hii, atuelekee siku ambapo tutakuwa tuko kaburini, Allahumma amin. Kwa nasaha yangu hizi dakika 5 kwenda mpaka 10 hapa, naomba kila mmoja wetu hapa mawazo yake, fikra zake ziwe karibu kama unamuona Allah tabaraka wa taala. Naomba hapo sehemu ulipokaa, kama ulikuja na rafiki yako, ulikuja na mamako mdogo, ulikuja na jirani yako, ulikuja na ndugu yako yoyote, basi jitahidi mtengane katika hizi dakika, alafu ujiweke katika mawazo kwamba Allah uko naye hapa katika huyu muda, Allah ana wajumbe wake katika huyu muda, wamekuja kupokea maombi, dua unazozitaka, ili utakaponyanyuka kutoka katika ule mlango usamehewe dhambi zako. Hebu jengeka katika mazingira ya namna hiyo. Hapa sisi tumegawanyika katika makundi mengi sana, tuko wengi sana hapa, lakini tunatoka katika familia mbalimbali sana. Lakini neema ya afya aliyetupatia Mungu ni neema iliyokuwa kubwa sana. Leo hii Mungu katupatia neema ya afya, si tunaweza tukaona kwamba ni kitu cha mchezo mchezo sana, lakini wako wenzetu kule kwenye mambomboni wanatumia zaidi ya mamilioni ya pesa kwa ajili ya kupumua tu. Leo hii Mungu ametupatia neema ya afya, lakini hii afya si tunaweza tukaiona ni kitu cha mchezo mchezo sana, lakini kuna wenzetu mimi nimewaona mle ndani, miguu yao wamewekewa vyuma katika miguu yao, yaani mtu ana chuma, unakitazama hichi chuma chake, hana hata uwezo wa kufika barabarani. Si tumepewa afya iliyokuwa kubwa sana. Kuna mtu amenipatia ordonance pale, ananambia nimsaidie. Wakati naingia kumtazama, ni mtu mzima, mzee kabisa, umri unakwenda, lakini wakati nakwenda na zile ordonance, nimepita hapa mimi kwenda kutafuta katika mafarmasi, Lakini hapa wameniambia hospitali hakuna, nizitafute nje. Lakini tazama, na nimewasiliana na watu ambao wako nje na hapa penye situko, nimepigia mtu akanyosha, ameitafuta hiyo dawa na ameikosa. Wewe una bahati nzuri sana, Mungu akakupatia afya, lazima ifike mahala kwamba urejeshe shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatua ya pili katika nasaha yangu, mama zangu, kaka zangu, tucheze, tuzunguke, lakini tujue kwamba hii afya Mungu ameitupa, ametupa kwa kazi moja maalumu sana, ni kuja kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii afya si tuliopewa, tumepewa kwa kazi moja maalumu tu, ni kuja kumtumikia Mungu. Na kumtumikia Mungu zimegawanyika katika sehemu kubwa sana. Allah Tabaraka wa Taala anasema sikuombeni majini na watu isipokuwa kwa kazi moja tu, ni kumwabudu Allah Tabaraka wa Taala. Uwezo kumwabudu Mungu kisawasawa kama hujakuwa na afya zilizokuwa nzuri sana. Leo watazame hawa wagonjwa hapa muda wao, maisha yao, wameishi hapa, ndio ishakuwa nyumbani kwao hapa. Tazama hawa waliokuwa hapa, waulize hawa Ijumaa wanajua kwamba Abdi John atahutubu Ijumaa? Hawa hawajui hawa. Hawa wenzetu wako hapa, kuna kongamano ambalo linaandaliwa tarehe 4 tarehe 5 za mwezi wa 8. Kongamano hili hawa wenzetu wako hapa, afya zao haziwezi zikawaruhusu wao wakakwenda kuchuma yaliyokuwa ya kheri, ila wamebaki hapa hospitali, walikuwa kama mawaiza kwako. Yani hawa hapa wewe ndio ukiingia unasema maskini, yani huyu anakuwa ni mfano kwako, kumbe hapa tutapishana. Huyu itafika mahala atatoka kwenye kitanda na wewe utakuja hapa, tutapita sisi wote hapa. Lakini nafasi ya afya tulizokuwa nazo, tuamini kwamba hawa wenzetu ambao wako humu ndani, ifike sehemu tuwaombee dua. Uwezo wa kuwapatia mamilioni ya pesa hatuna, lakini angalau na dua tuweze kuwakumbuka katika hilo. Licha ya haya wenzetu ambao wamelala hapo, kuna wenzetu pia wamelala kaburini pia. Hawa wamelala hapa, lakini kuna wenzetu hawa wamelala wako makaburini, wametulia kabisa, mamiezi masiku, jeneza zinazidi kwenda. Alikuwa mama mmoja hapa, sisi mwanaharakati Datatu, alikuwa anapenda tukishirikiana naye katika harakati Buyenzi, barabara 12 namba 47. Tuliwahi kuja naye hapa katika harakati masiku ya nyuma wiki moja kabla, maarufu sana pale Buyenzi 12 namba 47. Tumefika pale kilioni, mama wakati amesafiri anaenda Kongo, ananiambia kwamba ninatoka Kongo, naomba unisamehe kiongozi, nilikuwa na siku nyingi siko kwenye harakati, angalau nikija katika hiyo program mmetoa ya mwezi mzima hospitali, insha Allah na mimi nitakuwepo. Lakini kaambia mama, hizi kazi nafika mahala tunachoka katika hili, ilikuwa mtu apumzike. Kila kanaambia usipumziki mwanangu, endelea kupambana katika hiyo kazi. Maskini ya Mungu, kumbe maneno haya iko nanipa ni maneno ya mwisho ya mimi na yeye. Tunategemea kwamba wiki hii ndio ya harakati, wiki moja kabla tuitangaze hii harakati, napigiwa taarifa kwamba mama amekufa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tayari maisha yake yalikuwa yakuja kuzunguka hapa katika hospitali, lakini anaenda kaburini. Kinachomfaa pale kaburini ni haya matendo mazuri aliyoyafanya, kuja hapa Rwakalede, kuwatembelea wajane, maskini, kushirikiana. Tumeenda Gihanga na nyinyi pia mlikuwepo, simenti zenu mmezileta, yale mema ndo anaenda kukutana nayo. Sasa asingekuwa mwenye nguvu, jitihada kama zile afya alizokuwa nazo, muda wake mzuri aliyoutumia, pumzi alizokuwa nazo amezitumia vizuri, pengine naweza ikawa ni sababu ya Mungu kumsamehe katika madhambi yake. Tuseme amen. Kuna wenzetu wako kwenye morgue pale wa Kristo, kuna ndugu zetu wako kwenye mafrigo pale kwenye morgue. Yaani saa hizi hapa wakati sisi tunazunguka, kuna gari zilikuwa ziko pale, yani wanaenda mle ndani kwenye morgue. Wanachokwenda kufanya mle ndani, hawaendi kutoa mikeke, wala hawaendi kutoa mle ndani eti ni mihogo, anaenda kutolewa mtu mle ndani kwenye frigo, ni binadamu kama wewe. Na pengine kuna saa pakawa ndugu zenu Waislamu wako mle ndani, pengine pakawa mle ndani mtu aliyegongeka hajulikani. Lakini haya yote mama zangu, kama tutakuwa karibu na Mola wetu, tukaamini kwamba tunachokifanya hichi mlipaji mkubwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Hatuwezi tukatetereka. Allah tabaraka wa taala anasema innal ladhina qalu rabbuna Allahu, hakika wale watu waliomwamini Allah sawa sawa, summa staqaman, wakawa na msimamo. Msimamo ni hiyo pumzi uliokuwa nayo. Je, hiyo pumzi yako unaitumia ipasavyo? Hiyo pumzi yako unaitumia ipasavyo? Kuna mtu hapa katika vichwa vyake, pumzi zake, akili zake, yote hesabia Qur'ani na miziki yenye biko kichwani, miziki na domine kuliko kwa Qur'ani. Kwa hiyo huyu hapa, hii afya yake ameitumia nafasi kubwa ni kubana miziki tu kwenye kichwa chake. Haya ambayo uliyoyabeba katika kichwa chako, basi amini haya haya ndio unaenda nayo kule kule kaburini. Kumbe mama zangu tuliokuwa nao wa Al-Istiqama pamoja na mama zangu wa Al-Huda, hebu tutumie nafasi tuliyokuwa nayo, ni nzuri sana. Mama zangu, tutumie nafasi tuliyokuwa nayo, ni nzuri sana. Ametangaza hapa Balati kwamba leo ni mwezi wa kwanza na ni wazi kwamba tayari tumefunga mwaka wa Kiislamu. Na hii ni ujumbe kwa watu ambao waliokuwa nje ya Burundi na sehemu mbalimbali. Ifike mahala zaka ya mali inatolewa mwisho wa mwaka. Tajiri anaikaa chini, anatazama mali yake, anatoa zaka ya mali. Zaka ya mali ilikuwa ije hapa. Tazama kama huyu anatuletea ordonance, anaona haya yote tunafanya, maskini ya Mungu anaona kama wale ni Waislamu, Waislamu wenye kusaidizana. Unaweza ukashangaa hapo analeta ordonance hapo, ukitazama hizo dawa hapo ni franga 55,000. Unapiga mahesabu 55 tutaitoa wapi wakati wiki ijayo tungaliki na ingine harakati? Kwa ili tumpatie hizo 55,000 wala 200,000, lazima tukubali harakati zetu za wiki mbili mbele tuziue. Na jambo hilo kwetu linakuwa ni lizito, haiwezekani. Kwa hiyo italazimika kumwambia wale na sisi tunachangia. Lakini kama ingelikuwa zaka ya mali, Waislamu wenye waliokuwa ndani ya Burundi na waliokuwa nje ya Burundi wakasamini haya tunaoyafanya, wallahi hospitali tuna ndugu zetu Waislamu wako humu ndani, tungelikuwa tunawasaidia kwa nafasi iliyokuwa kubwa sana. Mimi nimeona mpaka ndugu zetu Waislamu unamuona unatamani hata umkwepe, kwa sababu uwezo wa kumsaidia hauna. Na ukitizama kiwango anachokuomba sio mamilioni ya pesa, ni 300,000, 400,000, mgonjwa anatoka. Nimeitwa hapo juzi, kuna mama mmoja wa Kamenge akanambia, bana, tuna ndugu yetu Muislamu yuko hapa hospitali. Nikasema shida nini? Akasema yeye ameumwa, amepona, kutokana na mahesabu gisi pesa zinazidi kwenda zinaongezeka. Madaktari walimwambia basi uwezo wewe hauna, kwa sababu anabakia ni kine tu kunyoosha, uende ukaugulie nyumbani ili hii faktire hapa au ipunguze. Ngapi? Iko 300,000, anakosa 300,000. Hivi ina maana kwamba hakuna Waislamu matajiri wa kumtoa mtu wa 300,000? Kwa hizi zote hapa zinaomba kwamba sisi hizi nguvu zetu sehemu ambapo tumefikia Al-Huda, Al-Istiqama, bimaana sisi ni kioo cha mbele, lakini nyuma yetu wawe sasa watu ambao wame matajiri, wale wenye moyo wa upendo, wanasema nini mnakosa Al-Istiqama? Uwezo wetu sisi ni mdogo. Katika zaka ya mali tulipiga mahesabu milioni 5 hii hapa, huyu alete milioni 2, huyu alete. Makundi yetu yangelikuwa makundi mazuri sana, yangelikuwa makundi mazuri. Ingelikuwa tunafanyaga hapa vitu vya kufundishana wakina mama kushona, ungesikia watu wanatuletea mashine. Ungesikia bana, hii ni association ya kufundisha mabinti kushona, mashini hizi hapa. Tuna ndugu zetu wallahi humu ndani, Mungu awakinge kwa mtihani wasije wakaritadi. Unajua ukiwa na shida unaweza ukafanya maajabu. Mimi nikasema acha nije nimtazame, nikiona kwamba uwezo ni mdogo, hilo ni jambo lidogo pia. Nikaja nikamwona mama mtu mzima Muislamu kabisa, mkono wake wa kulia ndo aligongwa. Baada ya kugongwa mkono umeharibika, lakini baadaye walimwekaweka vyuma kidogo, amepona sasa ule mama. Lakini katika kupona mimi nimeambiliwa laki hizo 3. Nikafika sasa hospitali, kwanza hajawahi kulipa kitanda zaidi ya siku 18. Nikachukua zile hesabu na zile dawa zilikuwa hajalipa na gharama, nikakutana nafika 495,000. Nilimwambia mama, weka nia yako hapo, Mungu mjalie apone, amin amin wasalam. Lakini kisheria alikuwa huyu asiombei dua, Agusiwe kwenye pesa, akiba mama chukua, zinatoka wapi? Matajiri wako wapi? Na hivi kwa hapa nilimwambia mama, wallahi tutakuombea dua, akipatikana mkarimu tasema mlango wake ule. Maana kuna wengine kutoa sadaka zao mpaka amuone mtu, kama hajamuona hajaamini. Lakini mimi nikamwambia simfanyii matangazo, vitatia aibu kwamba kuona kila mgonjwa wa Kiislamu lazima matangazo, kila mgonjwa wa Kiislamu mpaka azalilishwe. Hivi hakuna watu wenye moyo na mapenzi? Hivi hakuna watu wenye uchungu na ndugu zao?
Pongezi kwa Al-Huda, kundi bora la faida, Islamu twalipenda na tuongoza salama. Pongezi kwa Al-Huda, kundi bora la faida, Islamu twalipenda na tuongoza salama.
Al-Huda yetu njema, kwanza tuna kupongeza kiongozi Bwana Hamza kutupa huyu mwangaza.
Yatukumbusha ya kheri, kutuondoa gizani na kutukataza shari, tuishi kwa ihsani.
Islamu wa Burundi wanufaika na Al-Huda. Islamu wa Burundi wanufaika na Al-Huda.
Pongezi kwa Al-Huda, kundi bora la faida, Islamu twalipenda na tuongoza.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.